Mwanamume wangu ananisaliti, nifanye nini? Hili limekuwa ni swali ambalo naulizwa sana sana na wanawake, lakini pia limekuwa ni jambo ambalo ndio linavunja mahusiano mengi, ndio linavunja ndoa nyingi, na inaonekana kana kwamba watu wamekosa ufumbuzi juu ya swala hili. Sasa kutokana na yote hayo, leo nimeamua kuja na namna nzuri ya wewe kuweza kukabiliana na hii changamoto ya usaliti kwa mwenzako. Once utakapogundua mwenzako anakusaliti, ni nini unatakiwa kufanya? Ubaya ama uzuri, changamoto ya usaliti imekuwa kama ni jambo la kawaida katika jamii yetu. Pengine hata wewe unayelalamika kuwa mwenzako anakusaliti, wewe pia ni msaliti kwa namna moja ama nyingine, lakini tofauti tu ni kwamba wewe hujawahi kubambwa na leo umemfuma mwenzako, ndio maana unakasirika. Kwa hiyo tumekuwa katika jamii ambayo wote tunaweza tukawa wasaliti, ila atakayewahi kubambwa ama kufumaniwa ndio ataangushiwa mzigo wa lawama kwamba yeye ndiye sababu ya mahusiano yenu kuvunjika. Lakini kiukweli usiofichika na wewe unaujua, wewe pia kwa namna moja ama nyingine una kona kona zako, ila hatujakushtukiaga. Lakini inaweza ikawa wewe hauna kona kona, wewe ni mwaminifu na kwako yuko yeye tu peke yake. Sasa akikusaliti, hii inauma, inauma zaidi. Sasa baada ya kubadilisha wanaume, kwa nini usibadilishe namna ya kukabiliana na hii changamoto? Ndio maana leo nimekuletea hii makala ili ikusaidie wewe rafiki yangu. Karibu sana. Jambo la kwanza ama hatua ya kwanza unaweza kuifanya ili kukabiliana na usaliti ni kutokimbilia katika hitimisho. Imekuwa ni kawaida watu wakifumaniana, jibu likawa ni kuachana ama maamuzi yakawa ni kuachana. Lakini ushawahi kujiuliza utawaacha wangapi kama hiyo ndio itakuwa njia yako ya kukabiliana na changamoto ya usaliti? Utamwacha huyu, utaenda kwa mwingine, utakutana naye anakusaliti, utamwacha tena, utaenda kwa mwingine atakusaliti, utamwacha tena, utaenda kwa mwingine. Wangapi utawamaliza kwa tatizo hili? Hili tatizo halikimbiliki, my friends. Popote utakapoenda utakutana nalo. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kukabiliana nalo. Sasa hatua ya kwanza kama nilivyokuambia, usikimbilie hitimisho. Inaweza ikawa umeona message tata katika simu ya mwenzako ambazo hazieleweki. Unaweza ukawa umepata taarifa kuwa mwenzako anakusaliti kutoka katika vyanzo vya wambea. Unaweza ukawa unahisi tu kutokana na mabadiliko ya mwenzako atakuwa anakusaliti. Sasa badala ya kuanza kumwataki mwenzako, kumshambulia mwenzako kwamba nimesikia ama nimeona message ama nahisi unayofanya kwa sababu umeshapata mwingine, no. Badala ya kuanza kumlaumu mwenzako, hebu anza kufuata utaratibu wa kutafuta uhakika wa taarifa uliyosikia, wa hisia ulizonazo ama wa message uliyoiona. Kwa namna gani? Kufuata nyendo za mwenzako. Hebu anza kumfuatilia taratibu, na sio dhambi kumfuatilia mpenzi wako, kwa sababu kujua ukweli haujalishi utauma kiasi gani, lakini ndio kuelekea kujenga marekebisho yenu. Hauwezi kuona hapa nyumba yako ina ufa eti ukaficha usione ule ufa. Siku nyumba itakuangukia, lazima uone ufa ili ujue unauziba kwa namna gani. Kwa hiyo kumfuatilia mwenzako sio kitu kibaya, eti mimi simfuatilie atajijua mwenyewe. No, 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 no. Na wewe utajijua pia. Athari zitakazotoka kule nje zitaingia na kwako. You see? So lazima umfuatilie ili ujue nyendo zake, uweze kuangalia kwa namna gani unaweza ukazirekebisha. Kwa hiyo lazima uhakikishe unamfuatilia kuweza kujua hayo unayoyahisi na uliyoyasikia ni ya kweli. Hii itaweza kukusaidia baada ya kuthibitisha kwamba zile taarifa ni za kweli, kweli anakusaliti na mtu fulani, ukapata uhakika hakika, basi hii itakupa nguvu ya kufikia maamuzi ya hatua ya pili. Unaweza ukaamua kumwacha mtu kwa maneno ya kusikia, lakini kumbe ulichokisikia ni cha uongo. Lakini hapa utakuwa na uhakika wa ulichokisikia. Maamuzi yote utakayofanya utayafanya kwa uhakika wa ulichokuwa nacho. Lakini sitaki bado tuende katika maamuzi. Ila hatua ya kwanza, usikimbilie katika hitimisho, bali kimbilia katika kuinvesti kupata uhakika wa unacho ama wa shutuma ulizonazo dhidi ya mwenzako. Twende katika hatua ya pili. Mpe nafasi ya kujieleza. Baada ya kugundua ukweli kwamba anayoyafanya ama unayohisi anayafanya, uliyosikia, uliohisi ni kweli, zungumza naye na umwambie unachokijua. Then mpe nafasi ya kujieleza. Hapa mara nyingi watu wanapenda sana kugombana. Nishakwambia we mara utaniambia nini wewe, utaniambia nini wewe, mimi nakujua huko hapa, nakujua kila kitu.
Si najua ulichokifuata kule, wanachokupa najua walichokupa wale mimi nakwambia. Umezi mate, mtoto wa kike, unataka kuongea wewe tu. No. Taarifa ulizonazo hazitoshi, kwa sababu ni taarifa za nje na za upande mmoja wa kwako. Sasa tafuta taarifa za upande wa kwake. Unajua ni rahisi kujijibu maswali kulingana na mambo fulani tunayofikiri. Sawa, tumegundua anatusaliti. Wewe unataka kujua kwa nini anakusaliti. Utaanza kufikiria kwa sababu mimi sio mzuri, labda kwa sababu mimi simpi kitu fulani, labda kwa sababu mimi siwezi mapenzi, labda kwa sababu mimi sijui kukatika, labda kwa sababu mimi sio mtamu, labda kwa sababu mambo yanaweza yakawa mengi. Alafu yote hayo yanaweza kawa sio majibu ya uhalisia kwa nini anakusaliti. Kwa ili kupata majibu ya uhalisia lazima umpe muda ama umpe nafasi ya yeye kujieleza ili upate kusikia taarifa za upande wa pili. Sasa katika kulifanya hilo lazima utafute sehemu nzuri ya kuzungumza naye. Acha kuliamsha dule. Kuna watu wanaanzisha mazungumzo ambayo sio rasmi. Wewe una uhakika wako mzuri, kwani ukurupuke kutafuta kuanzisha maongezi haya? Niambie, huyo Mwajuma ni nani? Kuna wanawake wanaoamsha wanaume hadi usingizini. Wewe baba, amka amka, mwanaume anazunguka amka, usijifanye umelala. Asijifanye umelala wakati mtu kalala kweli. Usijifanye umelala, jibu message hiyo. Message gani? Unakurupuliwa, unakutana na message pale imeandikwa, mume wangu nimekumisi, utamuonipa mama yangu. Sasa usiku wa manane huo ujumbe, yaani mumeo mna kikao gani mumeo usiku wa manane na message nzito kama hiyo imeingia ya mchepuko? Kwa hiyo unapoteza kusikia vitu muhimu kwa sababu hautafuti wakati sahihi wa kuzungumza matatizo yako. Kaja tu mtu kakupa umbea, bwana nasikia mume wako bwana juzi katoka na Amina, yule Amina kumbe anatembea naye. Kaja nasikia mwenzangu mambo taradadi nini tena? Tuko wengi, si umuoe tu muingize nani? Maneno mafumbo tu. Naona ukiona makalio tu kichwa kimekuwaka, kimekuwaka. Mke wangu kuna nini? Unaleta mambo bila muda rasmi ama bila kutenga muda rasmi wa mambo hayo. Kwa mambo yanakuwa ya juu juu, swala ya kuzungumzika katika namna ya kumtight mtu, kumweka mtu katika site ambayo utaongea na atafanya vile vitu unavyotaka kuvifanya afanye, utasikia yale maneno ambayo unataka kuyasikia. Kwa lazima utenge muda nje na nyumbani, na wala hata sijui mnaenda kuzungumza nini, na uandae kabisa mpangilio wako, unataka kuzungumza naye nini kwenye jambo unalofahamu. Na hii sasa ndio nguvu ya kufahamu kabla ya kufikia maamuzi. Unaona ile hatua ya kwanza ile, kujitafutia uhakika. Ukishajitafutia uhakika wa kujua anatoka na nani, mazingira yakoje, imekuwaje, utakuwa na hoja za msingi za kwenda kufanya naye mazungumzo katika hii hatua ya pili ya kumpa nafasi ya kuzungumza naye. Sio hapa unanielewa ninapokuja hapa? Kwa hiyo mpe nafasi, na utakapotoka naye, mara nyingi mazungumzo msiyafanye nyumbani. Nyumbani mshapazoea, toka naye nenda sehemu nyingine. Nenda sehemu ambazo labda mnapenda sana kutembelea mkiwa pamoja. Nenda katembee naye katika maeneo hayo ili mpate kuzungumza vizuri. Na angalizo, jitahidi usizungumze naye kwa hasira. Jitahidi usipaniki ukataka kugombana naye. Mara nyingine wanaume ukiwa tight hivi katika kona, wanataka kukupanikisha ili upaniki ukasirike, nao wapaniki wachukue maamuzi ya kiume. Sikia, usinijibu jeuri mimi. Anataka kugeuzia kibao kosa lionekane sasa la kwako, mdomo mwingi na sababu zako. Kwa hiyo jitahidi kukaa down. Hata akitaka kukuhamisha, kukutoa kwenye reli, baki katika reli yako. Kuwa mstaarabu, tafuta mwafaka, tafuta kumsikiliza. Kila akitaka kupaniki wewe tulia. Tulia, yaani atulize tu boli muongee. Umeona? Sasa hii itakusaidia kuweza kuelewa ni kitu gani kinaendelea katika upande wake, ili uweze kuwa na taarifa nyingi kabla ya kufikia maamuzi. Umeona upande wa kwanza tatizo lilikuwa ni nini, unakuja kwa upande wake pia kujua kwa nini anafanya hayo. Huwezi jua, ukisikia kutoka kwake utajua unakabiliana na changamoto ipi. Kuna wakati tatizo linaweza likawa ni moja tu, ama sababu inaweza ikawa hiyo hiyo, lakini ina uzito wake wa sababu hiyo kutokea. Kwa hiyo hata uzito wa maamuzi unabidi ubadilike. Si ushanielewa? Mfano mtu anadate na bosi wake, bila kudate naye hapati kazi. Mfano mtu amedate na dokta, bila kudate na huyo dokta hawezi mama yake kufanya operation. Mfano mtu amedate na mganga, ndio masharti ya kupata huo utajiri wenu. Kwa lazima pia uone ufahamu uzito wa kinachoendelea kwa upande wa mwenzako mpaka kuyafikia hayo. Sasa hapa haitajalisha atakwambia ukweli ama atakudanganya, lakini kama utakuwa aware, kuna taarifa utazikusanya katika huo uongo wake ama ukweli wake ambazo zitakusaidia wewe kuwa tajiri wa taarifa juu ya hii changamoto ya usaliti wake, Then itazidi kukukamilishia ama kukujazia kabati lako la maamuzi wakati wa mapimisho utakapofika wa kupima nini uamue au nini ufanye. Kwa hiyo kuna changamoto zinaweza kutatuliwa na nyinyi, na kuna changamoto zinaweza zikafikiwa hatua ya kusema unajua nini, hizi changamoto hatuwezi kuishinda, nadhani tufike mwisho. Sasa hauwezi kujua kama hautompa yeye muda wa kuzungumza naye. Wewe unadhani kila changamoto ya kuachana tu, lakini kumbe kuna changamoto nyingine ni ndogo tu ya kuweza kukabiliana nayo na kumbadilisha na kukaa kuwa sawa. Huwezi kuipata hiyo fursa kama utasusa na kuachana naye. Kwa hiyo hatua ya pili, mpe nafasi ya kujieleza na wewe uweze kumsikiliza. Hatua ya tatu, zikubali hisia zako. Mshtuko, fedhea, maumivu, msongo wa mawazo, kuchanganyikiwa, kupoteza hamu sio ya kula, kupoteza furaha, kupoteza amani, kupoteza shauku na kazi, kuvurugwa. Hivi vitu vinaweza vikawa sehemu yako ya maisha kwa kipindi fulani ama kwa muda fulani unaopitia hivi sasa. Kujaribu kuishinda hii hali, yani kutaka kujifanya hauna hizi hisia za kujisikia vibaya, roho kuuma, ni kutengeneza tatizo lingine, kwa sababu huwezi kukabiliana na hisia za kusalitiwa, my friends, na hauwezi kubadilisha kilichotokea eti kwa kufikiria sana au kujilazimisha sana kutowaza, kutoziwaza hizo hisia kwamba okay, leo inaniuma, acha niende movie nikabadilishe, nikapambane nisahau, acha niende gym nikapambane nisahau. Acha. The moment unazidi kukumbuka unatakiwa ufanye kitu fulani ili usahau, ndio unapozidi kukumbuka kuna jambo limetokea. Sio, unanielewa? Kwa hiyo usijaribu kulazimisha furaha wakati una huzuni. Hata ukiamua kumsamehe, kuna wakati unasema subiri nimsamehe, labda pengine nitapata amani. Unajua kuna mtu anaweza akakusaliti, alafu ile kumwacha kwako au kuwa naye mbali na pia inaweza ile tu ikawa maumivu kumkosa yeye karibu, ukiachana na mabaya aliyofanya. Kwa hiyo unaweza kuona ya maumivu yananiuma, subiri tu nimkubalie, nimsamehe, awe karibu, labda atanifariji. Kwa hiyo unaweza ukamsamehe pia na bado isisaidie. Kila ukimuona ukamuona ni zidi, yani ndio mbaya zaidi. Kile kwamba nakupenda unazidi kuona mwanaume muongo, yani anazidi kukuumiza. Kwa hiyo hii ni hali ambayo huwezi kuibadili kwa namna yoyote ile, bali wakati na kurelax, kukubali kilichotokea kimetokea, hauwezi kukibadilisha. Unaweza kubadilisha ni kukubali kimetokea na haukuwa na uwezo wa kukizuia. Kwa hiyo lazima ujue hali itakuwa ngumu kwa muda fulani na ukubali ugumu huo utakaopitia, kuwa aware. Kwa hiyo kitu kizuri katika kukubaliana na hisia ni kujiweka uhuru. Ukitaka kulia lia bila kuona aibu, ukitaka kupiga kelele piga kelele bila kuona aibu, ukitaka sijui kwenda disco nenda bila kuona aibu. Usijisikie vibaya kuziondoa hizo hisia ndani yako, kwa maana kuzibakisha kwa sababu watu watakucheka unalia we bwege nene, kutafanya kuzidi kuiharibu hali yako ndani. Kwa hiyo toa tu, toa tu, lia, cheka, watu watasema oh, nini, nenda bichi kapige kelele unavyotaka, nenda, yani fanya unachojisikia kukifanya kwa wakati utakaotokea, japo usivunje sheria ama kuharibu maisha yako. Fanya tu kuondoa zile hasira, sio ufanye ujilipizie mabaya. Kuna ile kwamba ni alivyonifanyia, subiri, akili yako ikakutuma naye ukamsaliti na rafiki yake, sasa hiyo utazidi kujilaibisha mwenyewe. Mara akili yako ikakutuma uende ukafanye fujo kwake, kumpiga chupa, hiyo itakuletea matatizo mwenyewe. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni kuzitoa zile hisia za maumivu, sio kulipiza kisasi. Kuna tofauti ya kisasi na hizo maumivu, sawa sawa. Then once unapozidi kuona hii hali ni ya kawaida na kuipokea na kuiendo kuona ni jambo la muda, then ndio utakapozidi kurelax na kuifanya hiyo hali isikuumize, kuichukulia kama ni sehemu ya mapito ambayo unayapitia kutokana na kilichotokea. Kwa hiyo usishindane na hisia zako za maumivu wakati utakapogundua unasalitiwa. Zikubali, lazima uumie, lazima ujisikie vibaya, and songa mbele. Basic ni kukumbuka huwezi kubadili kilichotokea na ukuweza kufanya chochote ili kisitokee. That is it. Hiyo ilikuwa ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ni kuepuka kulaumu. Kama utagundua mwenzako amekusaliti, haijalishi alikusaliti vipi, nini kilitokea, whatever the case, hilo sio tatizo lako na wala haliwezi kuwa tatizo lako. Watu wanasaliti kwa sababu kadha wa kadha nyingi tofauti. It's okay. Anaweza akasema mimi nimesaliti kwa sababu wewe mpenzi wangu una mdomo sana. Mimi nimesaliti kwa sababu hujui mapenzi. Mimi nimesaliti kwa sababu naona hapa nyumbani hamna amani. Mimi nimesaliti kwa sababu, lakini bado kakutumia wewe kama sababu tu, lakini bado maamuzi yalikuwa ni ya kwake. Hauwezi ukamwamulia mtu.
No matter what. Kwa hiyo usianze kujilaumu kwamba unajua wewe ndio sababu ya mdomo wako, sababu wewe sio mrembo, sababu wewe haujasoma, sababu wewe sio mwanamke mchapakazi, hauna kazi, hauna fedha, sababu wewe sio mwanamke mwenye kujua mapenzi. No, it's not your fault, sio kosa lako. Kosa analijua yeye na sababu anazijua yeye. Hauwezi kumfanyia mtu maamuzi katika maisha yake. Hata Mungu mwenyewe hafanyi hivyo. Katupa akili tujifanyie maamuzi. Hau wewe uweze kumfanyia maamuzi. Unajiumiza kichwa bure. Kumbe yani wewe una tatizo, tatizo analo yeye tu, kwa maana hata wewe ungekuwa unavyodhani kwamba ungekuwa mzuri kama Miss World, wewe ungesalitiwa tu, kwa sababu Miss World leo anasalitiwa. Mwanamke mwenye hela leo anasalitiwa. Mwanamke mwenye kujua mapenzi leo anasaliti. Kila mwanamke unadhani wewe ungekuwa hivyo ili mwanamume wako asikusaliti, huko mwanamke anasalitiwa. Kwa usaliti hautegemei na wewe uweje ufanyeje ndio usalitiwe. Usaliti utategemea na mwenzako tu mwenyewe, mashetani gani atampanda. Pia utafuta kumlaumu. Nimekwambia hapa lawama zinaweza zikawa za mwenzako, hapa makosa yanaweza kawa mwenzako, lakini akabaki tu kwa makosa yake, lakini sio umlaumu, kwa nini nikafanya hivyo, kwa nini nikafanya hivyo. Bado unarudi hauwezi kumpangia mtu afanye nini. Na ukiamua kufikiri kwamba eti unaweza ukampangia mtu afanye nini, watakudisappoint sana. Lazima uache wanadamu katika nafasi yao pia kufanya maamuzi yao na kwa mapenzi yao bila kuwalaumu, kwa sababu wana akili zao timamu. Wala usimlaumu huyo mwanamke aliyetoka na mwanaume wako. Kuna wengine wanaenda kupigana ngumi kabisa na mwanamke mwenzake. Naye anakuambia umeniibia, umeniibia. Sasa kwa akili zako tu timamu, wewe ni mwanamke wake na yeye na yule mwingine ni mwanamke wake. Nyinyi mpo wawili, yeye yupo mmoja. Nani muongo hapo? Yeye ndio muongo. Sasa nyinyi waanga eti mnaenda kugombana yenyewe. Yaani kama akaja mtu hapa akakuibia wewe simu yako, kumwibia yule na yule simu yake, baada ya kumshambulia mwizi eti mnaenda kupigana wenyewe mloibiwa. No. Pia usipambane na mwanamke mwenzako, kugombana na mwanamke mwenzako eti kisa akatembea na mwanaume wako. No. Hauwezi kujua mwanaume wako anamdanganya nini yule. Kuna wanawake wengine hata hawajui kama mwanaume wako ameoa. Kuna wanawake wengine hata hawajui kama wewe umeexist, wengine wanajua ushaachwa zamani. Kwa hiyo mwanaume ndio muongo. Kwa kumlaumu mwenzako pia kutakunyima nafasi ya kumuelewa zaidi bwana wako kwamba ni muongo, ana matatizo yake. Lakini pia huwezi kumfanya mwenzako akakosa faida za mumeo. Mumeo anampa hela, yeye afanyeje? Aseme tu kwamba unajua we kwa sababu una mpenzi wako mimi 300,000 yako siitaki. We nani kasema? Nani kasema? Mumeo kapeleka hela, mtu anasema okay, na mimi nina shida napokea. Sasa mumeo si ndo kaenda mwenyewe, kwani kaitwa? Kwa hiyo acha pia kuwashushia lawama wengine, kwa sababu hautawamaliza. Watakuwa wengi hao kwa laumu. Utagombana na wengi ndugu yangu. Sawa? Kwa hiyo epuka kutupia watu lawama. Hatua ya tano ya kuchukua, jaribu kuepuka maigizo. Kuna watu wanapigwa na vitu vizito katika mahusiano, lakini wanajifanya wanakomaa. Yaani kwamba ukimwona kwenye mtandao wa kijamii, namshukuru Mungu nimestirika, anajifanya kama akishapata mume mpya, kumbe yupo single na hakuna anayemtaka. Anataka kuigiza tu kumuonyesha yule mwanaume wake kwamba yani bado naishi maisha yangu. Utamkuta disco analewa. Kavaa, yani kama alikuwa havai vimini sasa ndo anaanza kuvaa vimini sasa kuonyesha kwamba sasa nimefunguka. Yani wewe ndo ulikuwa unanizibia riski. Yani lilokushinda wewe siwe mbuzi kalimeza. Yani drama, true drama. Unakuta mtu katika status kaandika ujumbe wote unaomhusu ex. Asiyejua thamani athaminiki, asiyejua nini athidiki nini. Sasa nimepata mstiri ananistiri. Mstiri umempata wapi my friend? Bado upo single na roho inakuuma. Hebu kwa nini usitulie? Kwa hiyo pata muda wa kukaa kidogo ukafikiria kabla ya kufikia maamuzi ya kitu gani ukitende. Na tunaona mara nyingi watu hapa wanapotea sana. Mtu alikuwa sio mnywaji pombe, ataanza kunywa pombe ili tu kuonyesha na furaha ama kumuonyesha yule mwanamume wake kwamba wewe ndio ulinizuia nisinywe pombe, sasa nakunywa kwa kukomoa. Mtu alikuwa sio malaya, anaweza akaanza kudate na watu hapa ovyo ovyo bila msingi wowote ili tu kumkomoa mtu au kumuonyesha kwamba sasa nimepata mwingine, ama kudhihirisha watu mimi ni mzuri, nilikuwa tu kwako na yani nimekuwa nimekustiri tu. Kunaweza kukaribia maisha kwa namna kubwa sana kwa ajili ya maigizo yako, na baadaye unakuja kushangaa muda umekwenda, umefanya mambo mengi ya ajabu, halafu hayajabadili chochote kile. Hasa unarudi tena chini kusema hivi, haya matokeo yameniletea faida gani zaidi ya hasara? Unakuta umeongeza watu waliotembea na wewe, utaonekana malaya na kadhalika. Kwa hiyo acha kufanya drama ili kudhihirishia umma uko sawa pamoja na yote yaliyotokea. Hao watu hawakusaidii chochote.
Maumivu utayapata wewe na hasara utazipata wewe. Leo hii kuna watu wameingia katika uteja, sababu kubwa ilikuwa ni hiyo breaking up. Aliachwa na mumewe, akili iliruka, akaona kule ndio sehemu ya kujifariji. Watu wameingia katika umalaya, aliachwa na mtu fulani, akaona kule ndio pa kujifariji. Watu walikuwa katika makundi katika sehemu za dini, aliachwa na yeye, akariski kila kitu, akaingia katika makundi mabaya. Kwa hiyo ukajikuta mwisho wa siku ndio inakuja ile majuto, ni mjukuu. Drama zimekupeleka katika eneo ambalo limekupotezea marafiki wazuri, limekuletea marafiki wabaya, limekupotezea tabia nzuri, limekuletea tabia mbaya. Kwa mwisho wa siku drama zitaenda kuathiri maisha yako na sio kuathiri wanaokuzunguka. Hatua ya sita, usilipize kisasi. Sasa hii imetaka kufanana kidogo na maigizo, lakini sasa hii ni reality. Hii sio kuigiza, kisasi sio kuigiza. Kisasi sasa ni kitu cha uhalisia. Kusalitiwa na mtu unayempenda kunaweza kukawa ni pigo kubwa sana kwako, na ni tofauti na sisi tunavyoliona. Sisi tunaweza kukushauri kawaida sana, unajua mapenzi ndivyo alivyo, wewe sahau tu nini na nini, hatatokea mwingine. Tukakuletea ushauri hapa wa motivation speaker, wewe usituelewe kabisa. Yaani ukatuona kabisa nyinyi hamuelewi, hamjavaa viatu vyangu, na ukaamua kufikiria kufanya tofauti na ushauri wetu. Tunaelewa hayo maumivu, sawa sawa, lakini tunachokishauri hapa, kisasi sio kizuri katika hili eneo. Kisasi ni ile hali inayotokea kutokubaliana na kilichotokea, ukasema hivi ulivyoumia unatamani naye pia aumie kama wewe, ulivyojisikia unatamani naye pia ajisikie kama ulivyojisikia wewe. Kwa hiyo ukijisikia hiyo hali ya kutokubaliana na kilichotokea, hii hali itaenda kukutengenezea kufikiria kulipa kisasi, kumuumiza yule mtu kama alivyokuumiza wewe. Sasa unaweza ukawa unatangaza madhaifu yake kwa watu ili kumuumiza. Tunaona kuna wanawake wengi sana hapa wakikosoa na wanaume wanakimbilia kibamia, wewe kwanza ulikuwa unifikishi, kumbe mtu alikuwa anakufikisha kweli kweli. Kwanza ulikuwa unifikishi, nikikohoa imetoka, niki nini, kwa kuamini kwamba ile itamwaibisha na itamtengenezea namna yeye pia kuumia, kujisikia vibaya. Ama unaweza ukafikiria kutembea na rafiki yake ama ndugu yake ama watu wake wa karibu kuweza kumuonyesha yaani kuweza kumfanya naye aumie kwa namna kubwa, ama kutembea tu na wanaume tofauti tofauti ili kumuonyesha tu kwamba yani kama irudishe maumivu kwake. Kwa hiyo yote utayafanya ili kuweza kujaribu kumuona naye akiumia, ambapo unaamini ukimwona anaumia labda ndio inaweza ikawa nafuu yako ya kujisikia vizuri. Kwa hiyo hii inaweza kukupelekea kukuharibia hata status tu kabisa. Yaani baada ya matukio haya yote watu wakaanza kukutafsiri katika ile eneo la usaliti wako, ndio ikawa hali yako. Kwa maana mwanamke wa ovyo wewe. Kumbe ile ulifanya tu kwa muda tu wa hasira. Lakini mtoto atakwambia wewe mwanamke wa ovyo usidate naye wewe. Huyo baadaye nenda kuyasema yote hadharani. Ah, huyo ana siri huyo. Ah, huyo nini huyo? Ah, huyo ana shimo huyo. Maana alisema mshikaji kapwaya, sasa itakuwa na shimo huyo. Yaani watu wataanza kutafasiri katika mvurugiko mbaya sana ambayo wewe ulifanya sehemu ndogo tu, lakini watu watakufasiri maisha yako yote kwa ujumla katika lile tendo dogo la kisasi ulilofanya. Kwa hiyo ni vyema ukapata utulivu kama nilivyokuambia, hata kabla hujawaambia wazazi wako ama kuwashirikisha marafiki zako kilichotokea, kwa sababu kama utafanya hivyo vitu ukiwa na hasira, kuna mambo unaweza ukawaambia watu ambayo pengine hukupaswa kuwaambia. Kuna mambo unaweza ukawashirikisha watu ambao pengine hukupaswa kuwashirikisha. Lakini ukipata utulivu utajua nini cha kuwaambia watu, nini cha kuomba ushauri watu, nini cha kuwashirikisha watu na vitu gani vingine vya kuvificha ili kulinda heshima yako, hadhi yako na kesho yako. Kwa sababu sio kila mtu anatakiwa kujua kitu gani kiliendelea katika ndoa yako ama kitu gani kinaendelea katika ndoa yako ama mahusiano yako. Lakini ukiwa na hasira utamwambia mtu kila kitu kinachoendelea katika maisha. Yaani hivi unaweza ukaamini yule tumekaa mwezi mitatu hajawahi kusimamisha. Akiingiza tu inanywea. Mambo ni mengi. Hasira hizo. Lakini hukutakiwa kuhadithia yote, wewe hadithia kilichotokea tu. Sio maisha mlioishi. Kuna wakati hapa alifukuzwa kazi, nilimpeleka mimi kwa mganga, tulipiga tunguli, tulipiga tunguli, tulipiga tunguli, kafanikiwa, leo hii ananiona. Kuna mambo utaongea ambayo hutaki kuongea my friends. Na huu mdomo tu una maneno mengi. Kesho hatuyajui ya kesho. Kesho mnataka kutengeneza nafasi ya kurudiana. Lakini kila mkifikiria mlioyafanya hapa kati hapa ili vurugu lililotokea, hamuoni nafasi hiyo ikifanikiwa. Hasa ukimkuta na mwanaume mwenyewe pia kama alishakutolea maneno machafu. Wewe unamwambia kibamia mwenzako, wewe bwawa, wewe sijui nini na wewe nini, wewe kwanza maji mitupu inakutoka, wewe una ladha, wewe wa baridi. Mnapeana maneno ambayo kila mmoja akikaa chumbani anasema hivi, kwani kweli au? Yanawauma kweli kweli pembeni. Kwa hiyo hata mkijisikia kwamba tunaweza tukarudiana, mazingira yatakataa. Sasa.
Sasa hiyo pia ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo usilipize kisasi, lakini kisasi kitakufanya uendelee kubakia katika hiyo changamoto na kutoifuka. Lakini pia kubwa zaidi ambalo nimelilengea, litakufanya usiweze kusolve tatizo na litawaogopesha pia hata watu wanaokuzunguka juu ya mustakabali wa kesho yako. Kesho utataka kuangukia kwa mwanaume mwingine, mwanaume mwingine ata huyu, watakuogopa wanaume kuwa na wewe. Sio ushanielewa? Kwa sababu ushajitangaza katika namna mbovu. Hatua ya saba, usiwahusishe watoto ama msiwahusishe watoto. Hili ni tatizo lako na la mwenzako, halitakiwi kabisa kuwahusisha watoto. Hata kama utaamua kuvunja mahusiano, lakini ni wewe umeamua kuvunja mahusiano ya mke na mume ama mahusiano ya boyfriend na girlfriend, sio mahusiano ya watoto na baba ama watoto na mama. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuwashirikisha watoto juu ya kitu kinachoendelea kati yako wewe na baba yao kutawaweka watoto katika wakati mgumu, kutawafanya watoto wafikirie kama wanatakiwa kuchagua mmoja kati yenu wawili, kwa sababu wewe utavuta upande wako kumuona, kutaka kudhihirisha, kumuonyesha watoto kwamba baba yao ni mbaya, na baba yao atajitahidi kuonyesha watoto ni wazuri na mama yao ni mbaya. Kwa hiyo mtawafanya watoto waanze kufikiria tunamchagua nani ama tunamchukia nani, kitu ambacho hakutakiwa kukifikiria hicho, kwa sababu nyinyi bado ni wazazi wazuri, ila ni wapenzi wabaya. Kwa uzazi mzuri uendelee kuwepo, upenzi mbaya mtaamua wenyewe mfanye nini. Kwa hiyo inaweza ikaenda kuibua hisia kali kwa watoto, na nyinyi mnaweza baadaye mkamalizana mkarudi kuwa sawa, ila watoto hawatorudi kuwa sawa, kwa sababu watoto wanashika sana vitu. Wanaweza wakakaa wakasema hivi, kwa wale alomfanyia mama, baba alomfanyia mama, hawa wanaishi tu ni, lakini sio kama wanapenda. Yaani kuna tafasiri wataendelea kuzijenga kwa yale maneno aliyosema baba kwamba sisi hatutaki, kwa hiyo hatutaki tu hapa na. Yaani kuna mambo wataendelea kuyafanya, yaani kuna mtu ataondoka naye katika msafara wenu wa chuki, ambaye watabaki naye kwamba baba sio au mama sio, hata kama mtaishi wote pamoja. Kwa hiyo usijaribu kumtenganisha na watoto wake. Najua unaweza ukawa na hisia kali za kusema kwamba labda kasaliti familia nzima, ukahesabu kwamba wewe pamoja na watoto unaolelea watoto wake, lakini bado anafanya huo upuuzi, ukataka kuwaunganisha watoto katika hiyo kesi yako, lakini bado haitoleta vizuri. Hautakuwa umewatendea watoto haki ama umemtendea huyo mwanaume haki, lakini pia utaweka watoto katika mazingira magumu. Tumeona kuna baadhi ya wanaume mkigombana na ukaamua kuwaingiza watoto, yeye pia atataka kuwataka hata watoto. Kwa hiyo ukiamua kuwashirikisha watoto katika maugomvi yako kama ndio ngao yako, kwa sababu kuna wanawake wengine ama wanaume wengine sehemu ya kuwaumiza wenzao wanaichukulia ni watoto. Na sitaki kuja kuona wanangu hapa, sitaki, endelea na umara yako huko, unataka kuniletea nuksi na watoto wangu. Mwanaume naye anaona okay, watoto wako basi baki na watoto wako, alete matumizi, ajulie hali watoto, si unanielewa? Kwa hiyo ukiwahusisha watoto, unataka kuwaingiza watoto katika maumivu ambayo hawakupaswa kuyapata. Ama umemkasirikia mwanaume, mwanaume naye anataka kukufanyia makusudi, alete huduma kwa watoto, ama wewe unaanza kumwambia mwanaume watoto wenyewe sio wako, yaani wana baba yao, wewe sio baba yao. Maneno unayachukulia poa, lakini mwenzako yanamuuma na kutengeneza hisia nyingine na kuanzisha mjadala tena kuhusu watoto. Kwa hiyo kushirikisha watoto ni kwenda kuharibu maisha ya baadaye ya watoto ambao wenyewe mnaweza mkapatana, ila wao wanaweza wakabakia na kitu ambacho kitawaathiri kwa namna kubwa sana. Lakini pia sio tu baadaye, wanaweza wakaathirika hata katika kipindi hicho wanachokipitia. Tuliona katika taarifa habari kuna mtoto amejiua kwa kanga, nadhani sio ni Tabora, sio Iringa. Kwa nini? Kwa sababu ya ufujo, ugomvi wa baba yake na mama yake. Wamegombana hadi baba akaondoka kwenye nyumba, kaenda sio wapi. Watoto wanaushuhudia ule ugomvi na maneno waliokuwa wanapeana wale wazazi yakawapelekea watoto wajisikie vibaya sana. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 9 ambaye pengine unaweza kumuona ni mdogo, kaweka kanga, kajinyonga na kaacha barua. Mtoto anasoma kwa kaacha barua, hawezi kuishi bila wazazi wake na hajisikii furaha wazazi wake wakiwa wanagombana. Kwa hiyo watoto tunawachukulia ni wadogo, lakini nao wana hisia kali, nao wana malengo, unajua, nao wana ndoto kwamba mimi nikiwa mkubwa nataka nimjengee babangu nyumba, mamangu nyumba, kisha yani naye ana malengo ya kuiona familia yake ikiwa pamoja hadi anapokuwa, afu akiona inaanza kutengana tengana na yeye anakuwa involved, hii inampasua kichwa zaidi. Kwa hiyo tuwe makini sana katika ugomvi wetu, tusiwashirikishe watoto. Susha nifahamu eh? Hii pia itakuwa ni hatua nzuri, kwa sababu pia sisi tunaweza kumaliza ugomvi wetu, ila watoto wakaturudisha tena katika ugomvi mwingine na tukakosa kufikia suluhu ya hili tatizo. Hatua ya jaribu kujijali. Unaweza kukumbana na matatizo ya kiafya katika kipindi hiki kwa ajili ya kukosa usingizi, kushindwa kula, kupata presha na kadhalika.
Unajua tukipita kipindi cha maumivu, sometimes hata kula tunashindwa, sometimes hata kulala tunashindwa. Sasa hii haituachi salama, inatupelekea kupata vidonda vya tumbo, msongo wa mawazo. Kuna watu tunaona hadi wanajiua, tunawaamini walikuwa na akili, lakini wanafikia tu hadi wanajiua. Kwa hiyo jijali kwanza, pamoja na maumivu yote yaliyotokea, lazima wewe uishi, lazima maisha yaendelee. Haya ni kama mapito, kuna mengi uliyapita na hili nalo pia litapita. Aidha lipite mmeachana ama lipite mmemaliza, lakini litapita. Kwa hiyo kitu pekee unachotakiwa kuwa nacho makini sana katika hiki kipindi ni afya yako. Kumbuka upo mwenyewe, hakuna atakayekuhudumia, hakuna atakayekusaidia. Ni lazima wewe mwenyewe ujiinue na kuweza kuhakikisha unabaki imara no matter unajisikia maumivu kiasi gani. I told you before, kubaliana na hali. So hivi vyote itaweza kukusaidia wewe kuweza kujua unaanza mwanzo upi ambao hautaathiri hali yako ya moja kwa moja. Kuna watu wamepata pressure, maana mahusiano siku hizi imekuwa ni kama ugonjwa unaokupatia pressure, sukari, vidonda vya tumbo, shambulizo la moyo, nini inaitwa nyingine ile, kuparalyze, kiharusi wanaita. Mahusiano yamekuwa na kupelekea kupata magonjwa mengi sana kama hautakuwa aware. Kwa hiyo usiruhusu afya yako itetereke kupitia katika kipindi hiko cha kusalitiwa. Zingatia kula vizuri, zingatia kulala vizuri, jiweke karibu na watu unaowapenda ambao wako very positive. Wewe sio ukae karibu na watu, yaani nakwambia mapenzi wao wanaume watatuua, yaani ambao watazidi kukupa ushauri wa kukuumiza. Kaa nao mbali, kaa na watu ambao watakupa ushauri positive na namna gani ya kukabiliana na changamoto. Shiriki katika vitu unavyovipenda baada ya kujifungia tu ndani, nenda katika matamasha, nenda katika matamasha ya kuchekesha, panga ratiba zako vizuri za kazi na kadhalika. Usijisikie kuachana na kila kitu kwa sababu ya hii situation. Kwa lazima hapa katika hii hatua ya kujijali ufanye mambo kimakusudi kabisa. Kwa hiyo jua mawazo yatakuumiza na kukuweka pabaya na kukuharibia maisha yako yanayofuata. Ila kama unajipenda usiruhusu hayo kutokea. Kama wao wameharibu maisha yako katika namna kubwa, wewe usiruhusu kuyaharibu maisha yako mwenyewe. Wacha wao wayaharibu, wewe geuka kuwa mtengenezaji wa maisha yako. Geuka kuwa mhamasishaji wako mwenyewe. Hatua ya 9, nenda kwa mshauri ama mtaalamu wa masuala ya mahusiano. Najua jamii kubwa ya Waafrika hatuaminiki kwa watu kama sisi, yani kupata ushauri. Hata sometimes mmetokea mmepata tatizo, nyinyi tu mkaamua wenyewe kuongea wewe na mwenzako, hebu twende tukapate msaada kwa mshauri, kwa dokta. Ni kitu kinaonekana kama mtu anaonekana kama nitajiaibisha, nitajionyesha sina akili sana, no. Kwa hiyo mshauri ni kitu muhimu sana unapopitia changamoto kama hii. Wazazi ni muhimu pia kuwashirikisha, lakini wazazi pia wanaweza wakakushauri kulingana na utashi wa hisia zao. Wewe ni mtoto wao, hawatamani kuona ukiteswa, kwa watakushauri kwa hasira katika namna ya kubaki upande wako bila kuliona jambo kwa upana. Na hata baadaye mtakaporudiana, hawatatengeneza mahusiano mazuri na huyu mwanaume. Wataona huyu ni mwanaume anamtesa tu mtoto wetu, yule mtoto wetu hana la kufanya. Kwa hiyo itatengeneza mpasuko baina yako, baina ya mwanaume wako na wazazi wako. Kwa hiyo mshauri ndio mtu pekee anaweza akawasaidia. Na kama itabidi tawafiki, hata kama mmegombana mmeachana, lakini mna wazo la kudhani mnaweza mkaendelea kwa pamoja, ama wote mkaonesha nia ya kutaka kusuluhisha, basi ni vyema msiyafanye ya mambo peke yenu, muwashirikishe washauri kama sisi, muhudhurie kwa mshauri wote unayeamini kwamba anaweza akawasaidia, muhudhurie madarasa hayo na wote mjitoe kuweza kuhakikisha mnarudisha vipi hali yenu kuwa nzuri na mkaendelea na mahusiano yenu. Msiyafanye haya kwa akili zenu jamani. Kuna watu mnatoka katika kipindi kigumu alafu eti leo hii mnarudiana kwa kuambiana tusamahani, siwezi kuishi bila wewe, tuendelee, tusameheane. Hamjaonana miaka 3, mmeachana mwaka mmoja, mmeachana miezi 6, leo hii mnarudiana kiolela tu. No, kuna kazi ya kufanya ambayo inaweza ukafanya mkirudiana, yote hayo yamepita na mkaanza mwanzo mpya. Watu wengi wanaamini samahani ndio suluhu ya changamoto, lakini hapana. Samahani ipo tu kuweza kufunika kombe mwanadamu yapite. Kuna mambo ya kuyafanya kuweza kumaliza matatizo. Leo ukimwambia mwenzako samahani bila kuliongelea tatizo, bila kukabiliana na tatizo, maanake hujataka kulishughulikia tatizo na umeliacha libakie pale lilipokuwa. Mmesameana ila hamjajua mnakabiliana vipi na tatizo, mnalimaliza vipi. Kwa kuna hatihati ile tatizo likarudi tena ndani yenu likawatenganisha tena. Kwa hiyo nawashauri muende kwa mshauri aweze kuzungumza na nyinyi na kuwapeni njia nzuri za kuweza kufikia mwafaka kwa namna gani unaweza mkarudi kwa pamoja, ama hata kama hujafikiria kuwa pamoja, nenda kwa mshauri akwambie kwa namna gani ama maamuzi gani unataka kuyafikia, ama maamuzi uliyofikia unawezaje ukayasimamia na ukawa comfortable na ukamalizana na hii changamoto. Jambo ama hatua ya 10, usifanye maamuzi kutokana na hofu. Hakunaga maamuzi sahihi linapokuja swala la kumwacha mtu ama kuendelea na mtu. It all depend on how we feel. Kwa hiyo watu wanatukosea, lakini sio lazima tufikirie mabaya yao tu katika kufanya maamuzi. Anaweza akakukosea lakini ana mazuri 100, baya likawa moja. Kwa hiyo lazima pia kabla ya kufanya maamuzi tufikirie mambo mengi, ili usifanye maamuzi ya kuhofia kwamba huyu nikiwa naye ataendelea kuniumiza, ama nikimwacha huyu nitaishi vipi, nani atanilipia ada, nani atanipa hela ya kula, nani atadudumia kifedha. Kwa hiyo maamuzi yako yatakuwa hayatokani na uhalisia wa suluhu, bali yatatokana na hofu ya maisha yatakuwaje bila huyo mtu, ama maisha yatakuwaje na huyo mtu. Kwa utafanya maamuzi kulingana na hofu, ambapo hiyo hofu haitakuwa imekusaidia kutatua tatizo, bali utaamua na kukubaliana na tatizo liendelee. Kwa hiyo mfano wa maamuzi yanayoongozwa na hofu, tunaweza tukasema sio wazo zuri kubaki katika mahusiano na mtu kisa unaogopa kuwa mpweke. Yaani hauwezi kumwacha kwa sababu unaogopa kuwa mpweke. Yaani kama nikimwacha nitakuwa na nani, nitakuwa mpweke, nitakuwa sina company. Sio wazo zuri. Au kumwacha unayempenda sababu unaamini atakuumiza zaidi. Yaani huyu nampenda, kwa hiyo nikimwacha nitaumia, siwezi kuishi bila yeye. Yaani una hofu kumwacha utaumia zaidi. Kwa hiyo uko lazi ubakie naye aendelee kukuumiza lakini asikuache. Sasa pia hili sio maamuzi mazuri, lakini ni maamuzi yanayoamuliwa na hofu. Kwa hiyo chukua muda kadri uwezavyo ili kufikia maamuzi yaliyokuwa sahihi, maamuzi yanayojali uhalisia na mustakabali mzima wa maisha yako katika namna nzuri, na sio maamuzi ya hofu. Sisi tumeelewana eh? Hatua ya 11, amua kama unahitaji kubaki ama kwenda. Sasa pale utakapokusanya taarifa zote hizi nilizokupa, ni wakati wa kuamua kulingana na hali inayoendelea, unataka kubakia naye ama unataka kuachana naye. Sasa hii pia itategemea na mwenzako pia naye anataka nini, kama naye anataka kuendelea na wewe ama anataka kuachana na wewe. Sasa hapa kuna mambo muhimu sana ya kuyafata katika kuamua hiki kitu. Kama wewe na mwenzako bado mnapendana, basi huu usaliti itakuwa ni kama ishara ya red light ya kuonyesha kwamba kama ataendelea kukusaliti inaweza ikawa ndio nafasi ya nyinyi kuachana. Kwa kama anakupenda ataogopa kulifanya tena hili tukio, akiamini linaweza likawa ni tukio linaweza likawachanisha. Kwa atakuwa yuko aware katika namna ya kukusikiliza na kuwa tayari kujirekebisha. Kwa ila kama mmoja wenu atakuwa hajafurahishwa ama hapendi kurudiana na mwenzake ama kuyamaliza, maanake nguvu itatokea upande mmoja tu. Kuna mmoja atalazimisha mrudiane, mwingine atakuwa hataki na baadaye atakubali kishingo upande, kwa hiyo matatizo hayatakuwa yameisha. Kwa uzuri, kama utakuwa na wazo la kurudiana naye, basi uhakikishe wote mna mawazo sawa ya kurudiana, na mwenye makosa akawa na yuko tayari kujirekebisha. Na bado kama mtafikia hiyo, lazima muende kwa mtaalamu kupata ushauri wa namna gani mnaweza mka sort out hivi vitu na mkarudi kwa kama zamani. Lakini pia la pili, muende mkapime afya zenu. Na hii sio tu kama unataka kurudiana naye. Ukigundua mwenzako ni msaliti na utataka kuendelea naye, kupima ni kitu muhimu. Pimeni afya zenu kila siku. Huwezi jua kaja na nini ama kakuletea nini tena ndani ya nyumba. Hizo zilikuwa ni hatua 11 ambazo zitakusaidia wewe kukabiliana na mwanaume msaliti. Sasa hizi zinaweza kukusaidia kuweza kukabiliana, kulimaliza hili tatizo na mkaendelea kuwa pamoja, ama hata kama utakapoamua kuachana naye, lakini bado zitakuacha wewe kubaki kuwa salama na kuanza safari mpya ya mahusiano yako. Hadi wakati mwingine tena, naitwa Mombeki Crispin.